Katika jina la Yesu. Mungu ni mwema, tumekuwa na kipindi kizuri na sasa tunaenda kipindi kingine kizuri. Mlipokuwa mkiitisha pesa, nimetoka hapo nje nikaokota pesa. Labda ni zako, utakuja uniambie ni ngapi nikupe mwenyewe, na kama utakuwa umetoa ama hukutoa zote, lakini nilipotoka hapo nje nimeokota pesa na najua ni za mtu ambaye yuko hapa ndani, hazikutoka mbinguni hizo. So utakuja utaniambia ni shilingi ngapi na nitakupa pesa zako ukatumie mwenyewe. Labda mwenyewe unataka kununua mahindi na viazi na vitu vingine, ukapate kununua. Neno la mchana wa leo linasema tumia kwa halali neno la Mungu. Tumia kwa halali neno la Mungu. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa 2 na mstari wa 15. Tumia kwa halali neno la Mungu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango ni ule wa 2, mstari wa 15. Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua, ninakupenda. Jina lako libarikiwe. Nenda Baba ukanene nasi mchana wa leo. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema jitahidi kujionyesha ya kwamba wewe umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kujitahidi, kujitahidi neno lingine ni kujibidisha. So Biblia inasema jibidishe, jitahidi, kujionyesha, jitahidi ili watu wakaone. Mambo mengine si mambo ya kuja mwenyewe, lakini ni mpaka ujibidishe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema jibidishe sana, jitahidi sana ukapate kujionyesha. Kujionyesha ni kuwa mbele za watu, kuwa mbele ya wengine. Anasema hapo mbele ya watu ujitahidi, ujionyeshe ya kwamba Mungu amekukubali. Jina la Bwana libarikiwe. Na anasema uwe mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari. Kutahayari ni kuona haya. So watendakazi wengine wanaona haya. Na kama utajitahidi kujionyesha, Biblia inasema ya kwamba unapojitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa, ni kwamba wakati una mahali ambapo unaona ugumu na kutenda, hapo mahali ndipo unastahili kutenda zaidi, ili watu wakaone umekubaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao maombi hawawezi, wamejaribu kuomba, wamejaribu kufunga, lakini haijawezekana kwao. Maandiko yanasema usiache kuomba, jitahidi, jibidishe. Bwana asifiwe. Hata kama utafungua saa 8, saa 9, Biblia inasema jibidishe, jitahidi, jionyeshe ya kwamba una nafasi mbele za Mungu. Ni kweli huwezi maombi, lakini jibidishe kuingia kwa maombi. Ni kweli huna pesa ya kutoa, lakini jibidishe kuona ya kwamba umetoa. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Jina la Bwana libarikiwe.
Kujibidisha ni kujitahidi. Wakati mwingine utaona ugumu, wakati mwingine utakuwa na shida, lakini Biblia haijakupa nafasi ya kwenda nywe. Anasema jibidishe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wametoa si wamejibidisha tu, maana hawana lakini wamejibidisha. Wale wanatoa fungu la kumi wamejibidisha, wale wanaomba sana wamejibidisha, wale wanarauka wamejibidisha, mpaka wengine wameseti alarm ya kuwarausha waje kanisani. Huko ndiko kujibidisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nataka ulale mpaka jua likupige la macho na uso, hakuna kujibidisha. Biblia inasema jitahidi ujionyeshe ya kwamba una nafasi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Huwezi kujibidisha kama hutachukua hatua. Tunajua ya kwamba maisha ni magumu. Wakati mwingine unaweza hata kuwa kuna shida ndani ya nyumba, lakini Biblia inasema bado jibidishe kukaa na huyo mwanamume na huyo mwanamke, jibidishe. Bwana asifiwe. Kukatokea msemo wakati wa Kibaki, watu wakawa wanasema ninavumilia kuwa Mkenya. Sio kuvumilia ni kwamba anajibidisha huyo mtu, hana nafasi ya kutoka hapa Kenya, lakini bado ataishi Kenya. Hata kama atapigwa bado ataishi Kenya, anajibidisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapojibidisha ya kwamba wewe ni mtenda kazi wa Mungu, kuna wakati hata niwaambia, niwapa mfano wale wanakuja ibada katikati ya wiki, nikaenda nikafundisha kule Victoria juu, nikafundisha nikamaliza, nikawa nimefundisha kuhusu kutoa, na nilipomaliza kwa mfuko nilikuwa nina 200, nataka nitoke hapo nikanunue chakula niende nyumbani ikaliwe. Lakini nilipomaliza, nilipokaa, mama mmoja akanifuata akasema, mchungaji, sina hata chochote chakula, sijui jioni nitafanya nini. Nikamtolea hiyo 200 nikampa. Nimejibidisha. Bwana asifiwe. Maana ninatoka nikiwa kile nimepanga kwenda kununua, pesa haimo, japo nilikuwa nayo, lakini kwa sababu nimejibidisha ili huyu mama nimsaidie na kuonekana kwamba Mungu yuko pamoja nami, nikampa yote 200, hata sikugawanya, maana amesema hata kama ni 100, kampa yote 200. Lakini nilipotoka, wale wanajua Victoria hapa mbele pana manyumba manyumba na miembe miembe, ukipita na hapo katikati. Nilipotoka nilienda tu distance kama hapa na pale kwenye Cabros, nafikiri hapo ndipo kwenye miembe miembe, hiyo distance. Simu yangu ikalia message, danda danda, nikafungua sasa message, kwa sababu ninaenda na ni mnyonge, sina kitu, maana nimejibidisha. Unajua kujibidisha pia sikutakupa hata unyonge. Nilipoangalia message 3000. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu akanipigia akasema, rafiki yangu, ulinidai kitambo hizi pesa nimekupa, lakini amenipa wakati gani? Wakati nimejibidisha, nimejitahidi kujionyesha kwamba nimekubaliwa na Mungu. Labda hata singepeana ile 3000 zingebaki huko na singezipata kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumefunga, hatutaki kujibidisha. Hata maombi yanakuja karibuni, tarehe 25 wazee, 26, 27, na wale wengine tukasema wataingia tarehe 26 wamalize 27. Lakini si maombi rahisi, ni mpaka ujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayatakuja kujiingiza kwako yenyewe. Ati mimi maombi nimekuja nimeingia kwako, so niombe. Hapana, ni wewe uchukue hatua, ujibidishe na uanze. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unajibidisha, Biblia inasema ya kwamba Mungu naye atafungua milango yako. Hawezi kufungua milango kama hujajibidisha. Ni mpaka uchukue hatua, ni mpaka utembee na ujionyeshe. Unajua kuna mambo mengine ambayo watu wameyaona kuwa magumu kuacha. Kuna watu wameona ugumu kuacha uzinzi na usherati, lakini maandiko yanasema jibidishe kuacha. Bwana asifiwe. Kila atakayepita yuko smart, umemtamani, si ndivyo? Lakini jibidishe uache. Kuna watu ambao hawawezi kuacha wizi, lakini Biblia inasema jibidishe kuacha. Unajua dhambi haitatoka yenyewe, si mpaka ujibidishe kuiacha. Ati haitajitoa tu dhambi iende zake. Hapana, Biblia inasema dhambi iko mlangoni, inafanya nini? Inakuotea. So haiwezi kujitoa yenyewe pasipo kuchukua hatua, kujibidisha kuiacha. Maana hata ukitoka pale mlango wa kanisa dhambi inakuotea. Kuna dhambi ya uzinzi inakuotea, kuna wizi unakuotea, kuna masengenyo yanakuotea, kuna matusi yanakuotea, kuna hasira inakuotea, kuna uchoyo unakuotea, kuna mambo yanakuotea. Pale mlangoni ndipo dhambi hukuotea. Najua kwa hapa ndani ya kanisa huwezi fanya dhambi, lakini the moment unapotoka inakuotea. Lakini ili usiwe na dhambi ni mpaka ujibidishe. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani akasema ninafanya jambo ambalo halijafanywa na mwanadamu mwingine, nimuone Mungu, najibidisha kujitahidi. Na Sulemani akaenda zizi la ng'ombe, akahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10, ya 100, mpaka ng'ombe 1000 anasema nazipeana kwa Mungu. Amejibidisha. Sasa Mungu huko mbinguni akashtuka. Sulemani hakuomba, alishtuka mwenyewe huyo Mungu mwenyewe. Akamfuata Sulemani, Sulemani, Bwana amemwona, wewe Sulemani, wewe Sulemani, wataka kufanyie nini? Lakini si uombe chochote unachotaka. Yaani Sulemani alikuwa hajaomba, lakini amejibidisha kufanya jambo. Bwana asifiwe. Mungu akaanza kushtuka. Kumbe unaweza kumshtua Mungu. Na Mungu anaita na Sulemani, baba, nikufanyie nini? Lakini hajaomba, hajasema nataka nini. Sulemani akafikiria, akasema nipe hekima. Mungu anasema hekima nakupa na mali ninakupa, maana umejibidisha. Wakati unapojibidisha kujitahidi kwamba umekubaliwa na Mungu, Mungu hatakuacha vile uko. Mungu mpaka atabadilisha maisha yako. Mungu mpaka atakutembelea. Mungu mpaka atakuonekania. Kuna jambo ambalo ni mpaka Mungu atalifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kuna ndugu yangu alikuwa hata pesa hana ya mwanya nini, lakini akasema ngoja nijibidishe. Alienda kuchukua loni yenyewe ya 70,000 akaipeana kwa kanisa. Lakini sasa ana magari ya kutosha, ana vitu vya kutosha, ana nyumba za kutosha. Amefanya nini? Amejibidisha. Bwana asifiwe. Hapa nataka nikutangazie ya kwamba kama utajibidisha, tunajua huwezi na Mungu anajua huwezi, lakini anasema jibidishe. Kama utajibidisha kufanya huduma, kama utajibidisha kwa injili, kama utajibidisha kwa maombi, kama utajibidisha kwa kutoa, kama utajibidisha hata pale nyumbani, Biblia inasema ya kwamba Mungu atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Atabadilisha.
Na maisha yako yatakuwa maisha bora katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utajibidisha, seme mchungaji, Jumatatu weka platform hapa nakupa 35 uweke, na pia ununue carpet uweke. Unajua tukipiga hapo juu ni mpaka tuweke carpet ile ya zulia, halafu huko chini iwe ni nyumba pia inaendelea. Na kwani kuna mtu anashindwa na hiyo? Wa kujibidisha anashindwa, asiyejibidisha atashindwa. Lakini Biblia haisemi kwa wale ambao hawataki kujibidisha. Maandiko yanasema ni mpaka ujibidishe. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya juzi nilipewa 1000 na mama mpaka nikashangaa hapa. Huyu mama ameitoa wapi? Maana najua hana. Unajua mimi nawajua nyote. Hana. Lakini nasema shika hii, shika hii. Jenga. Na aliponipa nisongeza, hata kama kwengine nimekopa, si mabati yako. Si mnakaa vizuri. Si hamtabofiana. Hata wale wanakuja, hata wale ambao hawakuja, si wana nafasi. Kwa sababu kuna mtu amejibidisha. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hata kununua zile t-shirt ni kujibidisha, si jambo la rahisi. Mtu hata amka akafanya, ni mpaka ujibidishe. Na Biblia inasema wakati unapojibidisha, hata haina haja ya kuendelea kumlilia Mungu. Mungu tayari atakuja, atakuuliza wataka nini. Bwana asifiwe. Hata Kornelio alipoomba sana na alipotoa sana, haya mambo hayakuwa ya kawaida, alifanya kujibidisha. Maana kama angeamka asubuhi akaomba, mchana anaomba, jioni anaomba, alifanya kujibidisha. Mbona ulimwengu wote haukuweza? Yeye akaweza kwa kujibidisha, akamshtua Mungu. Kumbe ukijibidisha unamshtua Mungu. Mungu mwenyewe akatuma. Sasa kule kwa Sulemani alienda mwenyewe, maana ng'ombe 1000. Ilibidi Mungu asitume malaika wala asitume mtu. Alienda mwenyewe, akashuka mwenyewe akamuuliza. Lakini kwa Kornelio akaachilia malaika, akamwambia malaika, nenda kwa niaba yangu. Si mtu huwa anatuma. Kamuulize huyo. Na akaenda kwa Kornelio malaika. Na alipofika, maana Kornelio amejibidisha, akamwambia, wewe Kornelio, unajua Mungu anajua majina yetu yote, anajua maisha yetu yote, anajua hata maisha yetu ya kesho, anajua hata kama hatutaki kujibidisha, anajua hata kama tumeficha, anajua hata yule aliyepoteza ile pesa, anawajua wote. Na akaenda kwa Kornelio, malaika akamwambia, we Kornelio, maana hakwenda kumuuliza jina, alienda, we Kornelio, dua zako na nini kingine? Wewe alijibidisha na mambo mangapi? Mawili. Anasema dua zako na sadaka zako zimefika. Maana umejibidisha. Kama unajibidisha, kumbe dua zinaweza zisifike na sadaka pia zisifike. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa ni kweli unaomba umejibidisha, ni kweli umetoa umejibidisha. Kuna shida moja Kornelio. Unaona Mungu pia anaweza kutuma ili urekebishwe, ili uwe vizuri. Sema ninakupenda kabisa Kornelio, umefanya mambo mazuri. Jambo moja tu, umeomba sana, umejibidisha, ni vile huku juu unaomba nani? Sasa tuma mtu aende Yafa, kuna mtu atakuja kukuambia yule wa kuomba, lakini tayari kule kujibidisha kwako kumenitoa mbinguni. Bwana asifiwe. Na Kornelio akatuma mtu na akaenda kampata Petro akamleta. Na Biblia inasema ukisoma kitabu cha Matendo 30, Matendo 10 kuanzia mstari wa 30, Biblia inasema Petro alipoanza kusema, hasemi kama alisema nini. Anasema alipoanza kuongea, Roho wa Mungu akashuka. Maana kuna mtu ajijibidisha. Na Biblia inasema Roho wa Mungu aliposhuka, Kornelio hakuenda kufanya injili mtaani. Watu walikuja. So inamaanisha kwa Kornelio kulijengwa kanisa. Maana Biblia inasema watu kutoka sehemu wakaja. Maana wanasikia kwa Kornelio. Na walipokuja hawakulijua neno hao. Maana Petro alikuwa hapo, na Roho wa Mungu alikuwa hapo, na malaika alikuwa nao. Kujibidisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi, lakini jitahidi. Sometimes kule kujitahidi kutakutoa machozi, lakini wakati unatoka machozi kwa jambo la haki, Mungu atashtuka huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni mpaka tumshtue huyu Mungu, tumshtue, tutende jambo ambalo si la kawaida. Kama maombi yetu yatakuwa hayo ya kuomba dakika 5, si hayo hata wale ambao hawajaokoka wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kutoa kwetu si kwa kujibidisha, ni ile dala na 10, si hata walevi wanafanya hivyo wakiwapa wenzao kwa klabu. Lakini ili tuwe tofauti, ni tujibidishe na kwenda hatua kuonyesha ya kwamba sisi ni tofauti na wengine, tumekubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi moyoni mwangu, lakini sijui wewe na wewe utasema hivyo. Nikasema hivi moyoni mwangu. Unajua jambo la kwanza, mimi sikosi ibada ya katikati ya wiki na Jumapili, lakini nyinyi wengine si mnaenda kazini. Lakini nikasema hakuna ibada nitatoa sifa. So hata nikija katikati ya wiki nitahakikisha sijapeana sifa. Hamviwezi. Simaviwezi. Nasema hivi. Sasa siku nyingine nikaja nikakosa pesa. Nilipokuja hapa kakaa, lakini kaomba kwa mke wangu nipe sadaka. Kaninyoshea 50, lakini ikawa ni asili, akasema sitaki. Toa mwenyewe. Alafu ikafanywa maneno ikawa noti. Maana silva zitamsumbua huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Huko kunaitwa kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapojitahidi, kuna jambo ambalo litafanyika katika maisha yako. Maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kukaa na nyumba, kuwa na nyumba ni kujitahidi. Kuwa na mume ni kujitahidi. Sinachokoswa. Si maishi kwa kujitahidi. Mbona tusijitahidi kanisani? Kuishi na mke, si wengine mnaishi nao kwa kujitahidi. Maana huyo Mungu akashuka akasema, nataka, nimevunja ndoa zote duniani. Una nafasi ya kuchagua kama unataka mume huyo huyo, ama una nafasi ya kuchagua kama unataka mke huyo huyo. Naona Jumapili watu wanakuja na wake wengine na wengine wanakuja na mume wengine. Tuliolewa maana Mungu amesema. Na kama utarudiwa, utarudiwa maana una watoto. Sinajua kuna mtu yuko hapo nyumbani kwa sababu ya watoto tu. Sasa utarudiwa maana huyu ana watoto wangu. Lakini Mungu amesema wewe kama unataka kuolewa na mwingine olewa na yule unampenda. Naona ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wanaishi kwa kujitahidi, na huko kujitahidi ndio Mungu ataonekana kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio Mungu ataonekana. Alafu anasema, ukiendelea, anasema mbali na kujitahidi, utumie kwa halali neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Sasa hapa ndio kwenye shida kubwa, watu kutumia kwa halali neno la Mungu. Unapotumia kwa halali neno la Mungu, ni kwamba kile unachokisema unakifanya. Bwana asifiwe. Ndio kutumia neno kwa halali. Kisema wamama tunatoa 200 200, umesema na wewe unafaa. Ukisema wazee ni 100 100, umesema na wewe unafaa. Ukisema vijana ni 50, amesema lakini anafaa. Kutumia kwa halali neno la Mungu, yaani kile unachokisema ndicho utakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema you preach and you drink. Yaani kile unachofanya sicho kile unasema. Sasa Biblia inasema hatuendi hivyo, ni kile unachokisema ndicho unachokifanya. Na hiyo ndio Biblia inasema ni kutumia kwa halali neno la Mungu, kuwa kielelezo kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia watu, kija kanisani usivae nguo fupi hapa. Hata iko hapa usivae nguo fupi. Lakini wewe kanisani hutakuja na nguo fupi, lakini barabarani ndio nguo yako. Yaani kile unasema sicho unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Usivae dera hapa. Kuna makanisa yamekatazwa madera. Wameambiwa wavae nguo. Lakini nyinyi si wakatazi madera. Vae ni madera mazuri. Unajua kuna madera mtu kama anaingia haina haja ya kamera. Hilo jua lenyewe linachukua kamera ya kutosha. Si ni makosa? Bwana asifiwe. Yaani tuwe vielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa vielelezo, tunakuwa vielelezo hata kwa kuwafundisha na kuomba na kufanya mambo ya Mungu. Lakini pia tukiwa tunawafundisha, hatuwalazimishi kufaa. Kama mtu ameingia na nguo fupi, kazi yetu si ni kumfundisha, hatumwambii vua, si ndivyo? Tunamfundisha ili ajue, alafu yeye mwenyewe abadilike. Unajua shida huwa inatokea wapi? Watu hutaka kubadilisha mtu badala ya kumfundisha Mungu abadilishe. Unapotaka kumbadilisha wewe umemtoroka. Maana kuna watu katika huu ulimwengu tangu azaliwe alivaa nguo ya hapa, na leo amepata neema ya kuingia kanisani, yeye hajui kama hiyo ni makosa. So ukitaka kumrekebisha ni kumfundisha. Kaona mama mmoja ameingia kanisani na suruali ndefu, mama mwingine akatoka tayari kamfunika leso, alimkimbiza. Maana kumbe huyo mama tangu azaliwe na mamake pia hajamuona akivaa rinda, na yeye naye hajaonekana akivaa rinda. Sasa amekuja ghafla, utamfanya avae rinda? Si ni mpaka aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aelewe. Pale Makarani nimeishi na msichana, ni mama lakini sahihi, lakini yeye hakuona kwa jamii yake mtu aliyevaa rinda. Halafu sasa aingie kanisani jioni, ukimwambia vaa rinda atavaa, si atakimbia? Lakini ukimfundisha si atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema tuwe watu wa kutumia neno la Mungu kwa halali. Bwana asifiwe. Nisema mimi Jumapili naenda kanisani mapema, njoo mapema. Unajua kuna watu hata huweka vikao. Najua tuna kikao sisi vijana kitaanza Jumatano kuanzia saa 4 asubuhi, alafu yule aliyesema anakuja saa 7 mchana.
Si yanafanyika hayo? Yaani ametangaza kikao cha saa 4, lakini anakuja saa 7 anasema tu Afrika. Kwa Mungu kuna Mwafrika? Sisi sote ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi nikikwambia saa 4, saa 4 niko hapo. Mpaka watu wamenizoea hivi. Nikwambia saa 3 niko hapo. Nikwambia saa 5 niko hapo. Nikwambia saa 10 niko hapo. Mimi sina masaa ya Kiafrika, maana sikuzaliwa Afrika, nilizaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio Biblia inasema tutumie kwa halali neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapofanya mambo haya, Mungu atashuka kwetu. Mungu atanena na sisi. Mungu atabadilisha maisha yetu. Hatutakuwa watu wa kung'ang'ana, maana tayari tunatumia neno kwa halali. Tayari tunaendea katika mpango wa Mungu. Tayari tunafanya lile jambo ambalo Mungu anataka tulifanye, na kazi yake ni kushuka kutuuliza munataka nini? Bwana asifiwe. Sasa wewe utasema kile unataka, lakini akija kanisani, jambo la kwanza mnamwambia tunataka pesa tujenge. Hizo pesa zinashuka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo pesa zinakuja. Na ninashangaa, ninajua nyinyi mnajibidisha. Na kama kuna mtu ambaye hajajibidisha aanze, ninajua mnajibidisha. Maana kwa kipindi cha miezi miwili yale mambo tumefanya si mambo ya miezi miwili, ni mambo kwa mahali pengine ya miaka miwili. Si mmejibidisha? Ile kwamba tumetengeza, tumebadilisha, tumegonga bati, tumegonga bao kwa muda wa miezi miwili, kung'ang'ana ng'ang'ana hapa ni mambo ambayo wengine wasiojibidisha wanayafanya miaka. Bwana asifiwe. Tena hiyo miaka miwili nayo, hiyo nayo ni kung'ang'ana, maana hawajibidishi. Lakini nyinyi mnajibidisha. Si mjipigie makofi. Na najua kwa sababu mnajibidisha, hata hapa tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na huko mbele tutasonga, maana mnajibidisha. Bwana asifiwe. Hakuna watu wanaojibidisha kama watu wa kanisa hili, na watu wa kanisa hili ndio watabarikiwa zaidi. Maisha yao hayatabaki vile yako, maisha yao yatapenya, maana watu wa hapa wanajibidisha. Kuna watu hapa ndani hata kama hata kuja ibada atatuma sadaka, si ni kujibidisha? Mimi niko pamoja nanyi, lakini kuna wale ambao hawajibidisha, atasema mimi niko pamoja na nyinyi, hatutamuona.